Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Karibu sana Ayo TV, na kama uliziona taarifa kuhusiana na Dr.
Nanivamia.
Shika kupokea mkwanja wake, yani zile fedha zake ambazo tuzilisikia kwamba zitakuja, tumesikia kwamba zimekuja sasa. Kama uliziona hizo taarifa, tunaye meneja yake ambaye ni muhusika, ambaye ni mtu ambaye alikuwa Bennett na yeye kipindi kile. Yeye ataweza kutuambia ni kweli, maana tujasikia baadhi ya mamlaka ambazo yeye Dr. Shika amezitaja kama zimeweza kupokea hiyo taarifa. Meneja, habari yako?
Nzuri, hii si mngemfuata dokta mwenyewe, mnanifuata saizi hapa ofisini.
Lakini wewe kama meneja yake kidogo, si unaweza ukawa unafahamu zaidi
Kufahamu, kusema ufahamu unamaanisha nini?
kwamba ni kweli fedha zake zimeingia kama anavyozungumza yeye?
Siwezi kuthibitisha moja kwa moja.
Fedha zake kwa maana hiyo hazipo au?
Pia siwezi kuongea kwamba hazipo au zipo. Kwa sababu kwenye mitandao kama unavyoona na nyewe wenyewe mmemsikia, na mimi ni mwanahabari kama nyie, na journalism ethics, one of ethics zetu, you have to balance both sides. Kwa hiyo sasa kuna namna ya kujiridhisha pia kwa upande mwingine, so hapo ndo unaweza ukaongea kwamba moja kwa moja, ingawa kwa taarifa zilizopo kwamba hela zake zimeingia, lakini sasa kuna mamlaka husika zimetajwa, kuna watu wa Ecobank, kuna watu wa BOT, na ukisema BOT umegusa serikali.
Okay.
Kwa mimi siwezi kutaja kwamba ndio au hapana, I can't.
Lakini wewe si meneja yake, na maana hilo ulifahamu.
Hata kama sawa nalijua, lakini siwezi kuongea in deep. Nimekwambia kwamba mimi pia ni mwanahabari kama wewe, na ethics zetu you have to balance both sides. Kwa hiyo umemsikia upande wake, lakini you have to find out ukweli pia upande wa pili kwamba inasemaje.
Okay. Sawa, kutoka kwenye swala la wanahabari na swala jingine. Tuzungumze sasa kama meneja. Ina maana tumesema kwamba upande wa pili tuweze tukasikie. Nyinyi taarifa hizo mna imani kwamba BOT zipo? Au kwenye hizo mamlaka nyingine?
Sijafuatilia bado, sijafuatilia leo, nilikuwa busy na shughuli nyingine za kazi yangu.
Kwa huenda Dr. Shika amelifanya hilo kwa si labda swala la kuingia na nini anajua yeye mwenyewe binafsi.
Of course yeye peke yake, hata kama mtu unasema manager manager, lakini yeye ndo anahusika, yeye ndo ana sign, yeye ndo anayetambulika, not me.
Okay.
So
Sawa, na endapo kama zitakuwa zimeingia, target yenu ya kwanza ni ipi? Ni zile nyumba au ni nini?
sijui, siwezi kusema kwa sababu yeye ndo mwenye mpango yote. Mimi siwezi kumpangia nini anataka aleje, aishije, au anunue nini au amiliki nini.
Okay. Kwa maana nyingine mtu anayekutazama wewe meneja wa Dr. Shika, unadili naye kwenye nini na nini, ili hata kama akisema kesho namhitaji Dr. Shika nifanye hichi na hichi tu kwa wewe meneja.
Everything, kila kitu, lakini sio mambo mengine official.
Kila kitu. Kama yapi sasa? Kama hayo ya fedha, ina maana wewe usiki.
Si ndo mpaka zije sasa?
Kwa hazijaja.
Sijui. Sijui. Yani I know nothing. Sitaki mnifunge.
Okay.
Jesus, sitaki mnifunge.
Pole. Sawa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi kwamba kwa mtu ambaye ni shabiki wa Dr. Shika au ameiona ile taarifa Dr. Shika, ulikuwa unamwambiaje?
Siwezi kusema, no comment.
Okay.
Yeah.
Na anayekutazama kwa mara ya kwanza, majina yako kamili ni nani?
Wewe mwambie jina langu, wewe si unanijua.
Au ungejitambulisha pia na wewe ingependeza zaidi.
Naitwa Kahabi Catherine.
Okay. Mimi nikushukuru sana.
Thank you.